Zitakutoa huko zikuweke sehemu nyingine. Haleluya. Na hizi nguvu ni nguvu za Mungu mwenyewe. Haleluya. Na Mungu akasema basi, huyu ambaye ametoka juu ameshuka chini, huyu peke yake ndiye mnaweza mkamsikiliza yeye na mkamwamini yeye. Mnapomwamini mjue kwamba mmaamini huyu aliyetoka juu, ambao mnataka kwenda mbinguni. Halo, ambao mnataka kuwa in heavenly places, you must believe the one who came from heaven. Hakuna njia nyingine. You don't believe him, then you remain in death. You remain in death. Hallelujah. Hello. So, if you believe the one who came from heaven, he is in heavenly places with those who believed in him. Hallelujah. Naye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiposa Mungu akasema basi msikilizeni yeye anasema nini. Yeye akasema yeye ndio uzima na huo ufufuo. Kwamba yeye ndio mwenye uzima na huo ufufuo. Anaambiwa basi msikilizeni huyu anaposema yeye ni mwenye uzima na ufufuo. Ni kweli, kwa sababu yeye ni kweli tupu imetoka mbinguni kuja hapa. Haleluya. Naye Mungu ni wa ajabu kwa sababu Mungu ni neno. Hello. Yeah. Na neno ni nguvu. Si ni kweli? Neno ni nguvu. So God is power. That's the power of God. It's God himself. Hallelujah. Now that's why when he came in Christ Jesus. Hallelujah. Alipokuwa kwenye huo mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hello, akizungumza akiwa ndani. Ili mwili huu mwili wa Yesu Kristo huo uwe ni sadaka. Si ni kweli? Kwani Yohana aliona vipi? Si aliona ni mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Haleluya. Kwa sababu huu mwili wa Yesu Kristo ulikuwa ni sadaka ya ondoleo la dhambi, ili huu mwili utundikwe pale msalabani, ili huu mwili uweze kufa, ili huu mwili utoke damu na maji, ili huu mwili uweze kupatanisha mwanadamu na Mungu tena, kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi akaanguka akiwa katika mwili wa mwanadamu. Sasa ikawa lazima aje katika umbo la yule mwanadamu aliyekufa, aliyetenda dhambi akafa, katika hilo umbile, umbile hilo hilo liweze kuwa na ushindi wa kushinda mauti, ili huyu aliye katika hilo umbile la damu na nyama ajue kuna uwezekano, kwa sababu yuko mtangulizi ambao wanaonyesha. Haleluya. Maana Yesu ndiyo njia. Tukiiona alitoka akaja na akapaa. Kwa hivyo halo, kwa hivyo ukimwamini, kwani akipaa utakuwa pamoja na yeye? Haleluya. Brother anasema watu wanatafuta mbingu sijui iko wapi. Mbingu iko. Wewe kuwa ndani ya Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu Kristo uko mbinguni tayari. Unangoja mbingu nyingine ipi tena? Uko mbingu mahali ambapo hapana kifo tena, mahali ambapo pana uzima wa milele. Au angoja ipi tena? Usingoje, ingia ndani ya Yesu Kristo. Kuwa na Yesu Kristo. You are already in heavenly places. Hallelujah. Usingoje sijui kwenda sijui pale. Hapana. Hallelujah. Uko na mfalme wa amani. Uko na Bwana wa uzima. Uko na Bwana wa milele. Hallelujah. Basi ndipo nasema, ndipo Mungu akajitengenezea sadaka. Haleluya. Ndio maana kwa sababu si mnaona, that's why hii sadaka kwenda kutolewa lazima mwili huu. The anointing came. John saw like a dove.
Kwani wafalme si walikuwa wanakuwa anointed jamani? Kwani ni jambo gani? Si ni kweli? Si wanakuwa anointed ili wawe wafalme? Si watu wanakuwa anointed? Haleluya. Basi huu mwili pia ulikuwa lazima upate hiyo anointing ili uweze kuwa mtakatifu wa kuwasafisha wote waliotenda dhambi na kufa, kwa sababu umezaliwa na tajaza. Si ulizaliwa na mwanamke jamani? Si umezaliwa na mwanadamu? Si ni kweli? Kinachozaliwa na mwanadamu mtu anasema lazima kifo, lakini hiki lazima kishinde hiyo kifo ambayo ilikuweko lazima. Ndio maana ikawa sadaka ya mara moja peke yake. Sadaka kwa sababu imetoka kwa Mungu. Mimi atasema, utasema ni kweli. Hata Mungu alipeana Abrahamu mwanakondoo. Si ni kweli? Si alipeana mwanakondoo. Si ni kweli? Si ni kweli? Huyo kondoo uliona roho alishuka juu yake. Kwa sababu alikuwa ni mnyama. Ni mnyama anakufa na mwanadamu ndiye alitenda dhambi. Si ni kweli? Unaua mnyama, aliyetenda ni mwingine, lakini mwenye kufa ni mwingine. Haleluya. Aliyetenda ni mwanadamu, anayeuawa ni mnyama miguu minne. Si ni kweli? Sasa Mungu akaja aondoe hiyo. Iwe aliyetenda dhambi ni mtu kwa miguu miwili. Si ndio? Huyo ndiye aliyetenda dhambi. Akiwa kwa miguu yake miwili, akiwa akiongea, akiwa anazungumza, akiwa anatembea, akiwa katika hiyo hali. Sasa mwenye kuweza kutoa dhambi ya huyu mtu aliyekuwa wakati huo amekufa katika dhambi zake, lazima aje naye atembee kwa miguu miwili, awe na mwili wa damu na nyama. Utofauti wake wa hiyo sadaka hiyo lazima iwe imetoka kwa Mungu na Mungu ameianoint mwenyewe. Ikitolewa mara moja iwe kwisha, hakuna kutolewa tena, iwe amemaliza. Ndiye akasema it is finished. Hallelujah. Alimaliza. Mambo ya sadaka iliisha Golgotha. Mambo imebakia ni ya yule atakayeamini ili sadaka hii iwe imefanya kazi kwake ya kumuondolea dhambi. Lakini kazi ya msaada hiyo ilimalizika. Ashamaliza, hafanyi tena. Ni wewe uamini usiamini, yeye amemaliza. Ukiamini utahesabiwa haki. Hello. Oh, namna nasema yeye ashamaliza. Kazi ya msalaba amemaliza. Kazi ya kulipa deni amemaliza. Kazi ya upatanisho amemaliza. Kazi imebakia ni kwako wewe. Wewe uamini kwamba alimaliza hiyo kwa ajili yangu mimi. Hiyo ndiyo imebakia kwako. Lakini upande wake ashamaliza. Huwezi kumlaumu, yeye ashamaliza. Ukiamini au hukumiwi. Ukiwa hujaamini umebaki kwenye hukumu. Hello. Kwani kuna urahisi? Ni urahisi tu namna hii. Very simple. Uitafuti mbali. Haina explanation nyingine. Kazi ya msalaba alimaliza. Ipi imebakia? Iko imebakia ya wewe na mimi kuamini yale aliyoyatenda pale msalabani. Haleluya. Hello. Ndio ukweli wa mambo. Ndio maana hata kufanya birthday yake. Hello. Kwani si angefanya? Sasa yeye alikuwepo hata kabla hizo birthday angefanya ipi? Haleluya. Alisema, aliwaambia kwanza hata kabla Abrahamu ambao mnamjua mimi niko. Sasa angefanya birthday gani? Si ni propaganda za watu. Haleluya. Si ni kweli? Yeye alikuwepo. Yeye alikuwa anakuja awe sadaka. Haleluya. Ngoja niwaambie. Na anasema aliuawa hata kabla msingi ya ulimwengu kuwepo. Sasa mtamfanyia birthday surely ipi sasa? Sitakuwa tunakoroga tukijikoroga. Tukifanya mambo yetu tukimweka pale ndani ili kufanya ngoma inoge.
Iwe na mvuto wa kuvutia, tuweke ndani, tupambe. Haleluya. Na amesimama. Haleluya. Eh? Si ni kweli wama? Kwa hivyo yeye ashamaliza. Upatanisho amemaliza. Hali zote amemaliza. Halo. Sasa ya ukombozi si anapumzika. Si amemaliza kama vile alivyomaliza kuumba. Haleluya. Ashamaliza, ni yule aaminie, asiyeamini basi imebakia siku ya judgment inakuja. Haleluya. Hii ametupatia tuamini, tuamini, lakini imebaki siku ya hukumu. Haleluya. Basi siku ya hukumu, shauri yako. Amekupatia chaguo tayari. Na chaguo amekwambia chagua Yesu Kristo. Na amesema msikilizeni Yesu Kristo anasema nini. Wale wamemsikia, wamemwamini, basi wamepata afueni na uzima ndani ya Yesu Kristo. Hawana dhambi tena. Halo. Unajua watu husema oh, sijui. Wewe umemwamini Yesu Kristo, kwanza umevuka kule kwa mauti hupatikani. Sasa itakuwaje tena? Sasa kama hupatikani huko, unapatikana kwenye uzima. Mtu akutafuta akutafute kwenye uzima. Haleluya. Uko ndani ya uzima. Bwana wabariki sana. Uko na huu mwili. Huu mwili ndio maana Yesu yuko pale kutusaidia, ndio maana kaja katika mwili. Ajue udhaifu wa mwili wetu, ajue jinsi unavyopitia. Ndipo unapomwambia unajua hii hali hata mimi ilinishinda. Nikauliza, nikaonyesha kwamba wakati ukifika mgumu, mwili umeshindwa, kuna nguvu zinakuja kukusaidia. Wakati umelemewa, haijalishi ni magonjwa yamekulemea kabisa, umeshindwa hata kuinua mkono, yuko mmoja anasema nguvu ziko zitakusaidia uwe nafuu, uendelee kumtukuza Bwana. Najua wana wa Mungu ni wana wa kumtukuza Bwana, na wameumbwa kwa sifa.